Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Binti mmoja alikwenda dukani kwenda kununua simu. Akenda akaangalia simu mzuri hizi zetu za leo, akainunua kwa gharama kubwa. Simu ikawa halali yake. Baada ya kuinunua ile simu, kitu cha kwanza alichokifanya, alinunua pale pale back cover na protector, akaekewa kwenye ile simu yake. Binti aliporudi nyumbani, kitu cha kwanza alimkimbilia babake kwenda kumwonyesha simu alionunua na uzuri wake na ubora wake. Baba akaiangalia ile simu, akatoa toa ile cover na nini. Baba kitu cha kwanza akamuuliza yule binti, akamwambia, mwanangu, ni kitu gani ulichokifanya cha kwanza baada ya kuinunua hii simu? Binti akamwambia, nilipoinunua kitu cha kwanza hapo hapo nilipatiliza, nikanunua back cover, nikaekewa na protector. Baba akamuuliza binti, kwa kufanya hivyo umemaanisha kwamba ile kampuni iliyotengeneza hii simu ilikuwa haielewi yafanya nini? Haikuweka back cover, haikuweka protector, kwa nini ukaweka wewe? Je, ni kwamba wale walikuwa wameipunguza bei ile simu? Yule binti akamwambia baba, la, hizo kampuni ndo zinazotutaka tunaponunua simu tuweke cover na tuweke protector ili tuzihifadhi na mikwaruzo, tuzihifadhi ikianguka ile screen isipate kuumia, tuhifadhi ile simu isiweze kupata mikwanguro mikwanguro. Baba akamuuliza binti swali la pili, akamwambia, na kwa kufanya hivi simu imeongezeka urembo ama yatisha sasa? Binti amwambia baba, sasa ndo yapendeza kuliko hata vile ilivyokuwa haijatiwa cover. Baba akamuuliza swali la tatu, amwambia, na kwa kufanya hivi umeipandisha thamani ama umeiteremsha thamani yake, haina tena thamani? Binti amwambia baba, sasa ndo imepanda bei, sasa ndo imepanda thamani, kwa sababu hata nikiamua kuiuza nitaiuza kwa bei zaidi kidogo, kwa sababu hivi vitu bado ni vipya, nimeviweka sasa. Hapo baba akamleta binti yake kwenye mazingatio ya hayo maneno, amwambia binti yake, mwanangu, namna hii hii ndivyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyotaka kwenye hijabu. Mwenyezi Mungu ametutoa kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa hatuna nguo tabaan, lakini akatutaka tujistiri, akatutaka tuvae, akatutaka tuifiche miili yetu. Kwa ajili hiyo, wakati mwanamke anapovaa na kujistiri na kujitengeza vazi lake, jalbabu na mitandio, huwa ni sawa na ile simu ameitia back cover, akaitia na protector, yuaihifadhi, yuailinda isipatwe na mikwaruzo, isipatwe na mikwanguro, na ipate kubakia salama. Anapovua akaamua kuvaa nguo za kumbana, akaamua kuvaa nguo ambazo hazieleweki, kitwa wazi, avaa atakavyo, huwa ni sawa na ile simu umeiata bila kuihifadhi, bila kuitia chochote, ikianguka kidogo imekwisha. Na ule mwanamke akipatwa na mtihani kidogo ataanguka katika ule mtihani, sheitani atakuwa rahisi kumteka kwa sababu hana protector wala hana back cover ambao ni hijabu ya kumzuia yeye. Dada zetu na mama zetu, simu zenu nyote zina protector na zina cover. Basi mujue na kwamba miili yenu pia Mwenyezi Mungu amewataka muitie protector na muitie cover. Na protector yenyewe na cover lenyewe ni kuvaa hijabu, kuvaa jalbabu na nguo za kisheria. Munapofanya hivyo mwaizidisha thamani yenu, munapofanya hivyo mwazidisha urembo wenu, mwazidisha kupendeza kwenu na mwamridhisha Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa haya tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.